Bana, mambo yamekuwa ni mengi sana katika dirisha dogo, ni vitu vingi sana vinaendelea na ni mambo ni mengi kabisa, kwa sababu usajili na timu zinajipanga kufanya vizuri katika msimu huu wa 2024-2025, na hasa wanataka kuboresha tu usajili mapema katika dirisha dogo. Na habari ni kubwa, habari ni nyingi ambazo zinaendelea katika nchi yetu hii na hata nje mpaka Tanzania pia. Ni kuombe usubscribe, like, ucomment na kushare na wenzako waweze kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapo. Usisahau kufungua alama ya kengele hapo ili wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa. Na ni kushukuru wewe ambaye tayari umeshafanya hivyo, kwa sababu ni jukumu letu sisi kuleta taarifa, na wewe umetuthamini ukijaribu kusubscribe kwenye chaneli yetu na kufungua alama ya kengele na unapata taarifa hizi za moja kwa moja kutoka hapa Nashon TV. Nikushukuru sana kwa sababu wewe ndio unatufanya sisi tuendelee kuleta taarifa hizi kubwa za kimichezo. Na kwa siku ya leo niko na habari kubwa kabisa ambayo hata wewe mwenyewe ukisikia lazima utashangaa. Kwa hiyo nikusihi tu endelee kusalia na sisi hapo hapo, usiondoke wala usipeleke mbele wala usifanye chochote. Wewe endelea kusalia hapo kupata taarifa ambayo kwa siku ya leo tumekuletea. Ni taarifa ambayo ni kubwa kabisa kutoka pale Azam Sports Club. Bana, kiungo wa Mali huyu, kiungo wa Mali, kiungo wa bori, maestro kabisa, na jana amekiwasha vizuri katika timu ya taifa. Huyu namzungumzia sio mwingine ni Feisal Feitoto. Huyu bana, inadaiwa kwamba Mamelodi amerudi tena kwa mara nyingine kumtaka huyu mwamba, kwa sababu pale mwanzo walishindwa na sasa wanamtaka tena dirisha dogo, kwa sababu hii inakuja kutokana na performance ya Feisal anayoifanya, na ukiangalia performance anayoitoa hatakiwi kuwa pale Azam kwa watu wanavyodai, na sio mimi. Watu wanadai kwamba Feisal kwa performance yake hatakiwi kuwa pale Azam, hatakiwa kuenda hata Ulaya. Na tumeona juzi hapa kuna mawakala wameshuka, wakala wa Mo wamekutana na Shaffih Dauda ambaye alifanikiwa kumpeleka Aston Villa Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo hii itakuwa ni habari njema kwa Watanzania na itakuwa ni habari njema kwa watu ambao ni wana michezo. Na sasa Mamelodi tena wamerudi kwa Feisal kiungo huyo. Klabu ya Mamelodi Sundowns bado wana nia ya kumsajili kiungo wa klabu ya Azam na timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum Feitoto kwa ada ya usajili wa USD 1.8M. Ni USD 1.8M kwa ukiconvert kwa Kitanzania inakuwa ni bilioni 5.4, na hiyo ndo ofa ambayo Mamelodi ameleta tena Azam Football Club, kwa sababu wana nia ya kumsajili Feisal kulingana na kiwango chake ambacho anakionyesha akiwa uwanjani, pamoja na kwamba timu yake inacheza vibaya, ina mwendelezo mbaya katika duru la kimataifa, lakini bado Feisal ameonyesha ana uwezo na anaweza akacheza sehemu yoyote na bara lolote, kwa sababu tunaona performance yake akiwa uwanjani, na hata jana kwenye timu ya taifa tumeona nini alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo Mamelodi wamerudi tena kwa Feisal kumtaka aweze kuwa sehemu ya kikosi chao cha msimu huu, kwa sababu dirisha dogo inaenda kufunguliwa hapo mwezi Disemba, na ndio maana sasa Mamelodi anamuinda Feisal. Bana, ilikuwa ni hilo tu la Feisal kukuletea kwamba anatakiwa na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo endelea kusalia na sisi hapo kusalia matangazo yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema.